Wa kanisa Katoliki sasa wamejitokeza kulaani vikali mvutano unaozidi kushika kasi kati ya Rais William Ruto na wapinzani wake, wakionya kuwa kubadilishana matusi kunashusha hadhi ya uongozi nchini. Mike Kaguongo ana maelezo zaidi.
You cold-blooded murderer, heartless character.
Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z.
Unasumbuka vile nakula kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Kanisa la Katoliki sasa limeongeza sauti yake katika mjadala unaoendelea wakati vita vya maneno kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua vinavyozidi kupamba moto. Viongozi wa kidini wameonya kuwa nchi iko hatarini kuzoea siasa za matusi.
When you publicly insult each other in front of citizens, you don't just disrespect each other, you disrespect the citizens as well. That is what you are telling us. Not everything that crosses your mind must drop on your lips.
Huko Machakos, askofu msaidizi mpya Joseph Mwongela ameonya dhidi ya utamaduni wa uongozi unaojikita katika mashambulizi ya kibinafsi badala ya suluhu muhimu.
Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building.
Kauli hizo zimeungwa mkono na magavana Wavinya Ndeti wa Machakos na Mutahi Kahiga wa Nyeri, waliotoa wito wa kurejea siasa za hoja huku nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu ujao.
Lazima tukuwe na heshima sisi kama wakubwa wenu, hata tukiongea tusipite, kuna mahali hatuwezi tukapita kama watu wazima.
Kenyans are more concerned about issues that touch and impact on their lives. And therefore I would want us to conduct our campaigns at all levels on issue-based matters.
Kadri joto la kisiasa linavyoongezeka, sasa viongozi wa kidini wanatoa wito wa kusitisha matusi na kurejea katika mijadala yenye tija. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.